Mjadala wa mswada wa kifedha wa mwaka 2023-2024 ukiendelea kuzua tumbo joto kati ya Wakenya, Jumatatu, wafanyikazi wa umma kutoka vyama mbalimbali vya wafanyikazi wakiandaa maandamano kulalamikia kile wanachokitaja kama hatua ya serikali kuwatoza Wakenya ushuru kupita kiasi.
Nyumba, hatutaki nyumba.
Maandamano yalianzia katika chuo kikuu cha Nairobi na kuelekea hadi kwenye majengo ya bunge. Waandamanaji wakibeba mabango yaliyokuwa na maandishi kama vile punda amekufa na Yesu ametuandalia makao. Hapa wakisema mipango ya makato ya 3% kwa minajili ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu ni mzigo mkubwa kwa Wakenya. Wabunge Junet Mohamed na mwenzake Opiyo Wandayi wakijiunga na waandamanaji hao mbele ya majengo ya bunge na kupinga makato ya 3%.
There is no taxation without representation. Yes. Mambo ya watu kuamua mambo ya taxes kwa barabara haitawezekana. Yes. Mambo ya taxes itaamuliwa na wabunge ndani ya bunge ambao wanawakilisha wananchi ya Kenya. Sasa kama wananchi wamesema hawataki kitu, wananchi ndio wako na nguvu, si namna hiyo? So,
Aidha, wafanyikazi hao wamelalama kwamba maamuzi ya mswada wa kifedha yalifanywa bila kuhusisha Wakenya licha ya kuwa wao ndio wataobeba mzigo wa kulipa ushuru.
Kama mmeweka magoti chini.
Haya yanajia huku muungano wa wamiliki wa vyombo vya habari ukipinga pendekezo la mswada huo walipofika mbele ya kamati ya bunge inayokusanya maoni kuhusiana na mswada huo.
The 3% increment will be met by employers. Effectively, you're increasing my payroll by 3% by law. In an economy where we are in recession, although we haven't agreed we're in recession, unlike the Germans who last week admitted are in recession, employers will pass on this cost to employees. And that, I think, I speak as an employer, because that 3% incremental on my payroll, why should I bear it?
Waandamanaji hao walikuwa wametoka katika mashirika tofauti ya wafanyikazi yakiwemo chama cha waalimu nchini KNUT, wafanyikazi wa vyuo vikuu UASU, chama cha madaktari nchini KMPDU na vyama vingine. Faith Ndeto, Undugu TV.